Tuko hapa Mwanza kukutana na wakandarasi pamoja na REA na uongozi wa TANESCO kutembelea miradi yetu, kujadili nao maendeleo ya miradi, kusikiliza changamoto zao, lakini vile vile kupeana majukumu na mawaidha na maagizo ya jinsi gani ya kuboresha miradi yetu huku kanda ya Ziwa, Mwanza, Simiyu na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Nimekutana na wakandarasi wa miradi sita ambayo ndio iko katika mkoa huu, na kikao kimeenda vizuri sana kwa sababu kwanza wamewakilisha taarifa za maendeleo ya utekelezaji wa miradi yao, lakini wakaainisha vile vile changamoto na sisi tukawapa maagizo ya jinsi gani ya kuendelea kuboresha miradi yetu. Na hili ni jambo ambalo huwa tunalifanya mara kwa mara, kutembelea miradi, kukagua na kuangalia maendeleo yake, ili tuweze kujua sasa tunachukua hatua zipi za kuboresha, ili mwisho wa siku lengo kamili la kuwafikia wananchi wote na umeme vijijini likamilike. Kama mnavyofahamu, Rais Samia amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na fedha ya kutosha kuendeleza shughuli zetu za kuweka nishati vijijini. Sasa na sisi ni kazi yetu kuhakikisha kuwa fedha ile inatumika vizuri kwa kuweka wakandarasi ambao ni sahihi na wanaofanya kazi kwa uadilifu, lakini kwa ukamilifu, lakini vile vile kuhakikisha kuwa miradi ile inatimizwa kwa wakati. Maana tunajua kabisa hamu ni ya umeme vijijini sasa hivi imekuwa kubwa sana. Wananchi wote sasa wanatambua kuwa umeme ni maendeleo, lakini pale ambako kuna changamoto tunaangalia tunaitatua vipi, na wale ambao wanashindwa kabisa, basi tunatafuta njia za kuhakikisha kuwa tunabadilisha wakandarasi, tuweke wengine ambao watakuja kufanya kazi yetu vizuri zaidi, maana tunawafanyia kila uwezeshwaji, kama ni fedha, kama ni kuwatafutia, kuwafungulia miamana ya kuagiza bidhaa nje na vitu kama hivyo. Sasa kama wao wenyewe wanasuasua kwa sababu moja au nyingine, basi inabidi na sisi tuingilie kati, maana wako hapa kwa ajili ya mikataba ambayo walisaini. Kwa leo tumekuja kukutana nao, tutaongelea hilo, lakini kuanzia kesho tutaenda kuwatembelea sasa kwenye miradi yenyewe, kuangalia hatua walizofikia na kutambua zaidi sasa nini kinaendelea. Miradi sita, mradi wa kwanza ni tuna majina yetu REA tatu, yani mzunguko wa kwanza. Huu ni mradi ambao ulikuwa umeshapita, lakini kuna maeneo ambayo yalikuwa yameachwa. Kwa hiyo tunarudi sasa kupitia kama kumop up vile vijiji ambavyo vilikuwa havijapata umeme wakati ule kuvikamilisha. Lakini mradi mwingine ni REA ya tatu mzunguko wa pili ambao ndio mradi ulioko sasa hivi na ambao pia unafanyika katika maeneo ya hapa mkoa huu, lakini ni Tanzania nzima. Mradi mwingine ni wa kuunganisha migodi midogo, sehemu za viwanda na kilimo. Huu ni mradi ambao ni mpya, umeanza tangu mwezi wa nne, lakini utaendelea kwa miezi 18. Huu ni mradi ambao umekuja kutokana na ile shauku ya kuwasaidia wazalishaji wadogo wadogo kupata umeme katika maeneo yao. Wachimbaji wadogo wamekuwa wakitumia gharama kubwa sana kutumia diesel kwa ajili ya nishati ya kuendesha mitambo ya kwenye migodi yao. Sasa kwa kuwaletea umeme itawapunguzia gharama kwa kiasi kikubwa sana na itafanya kazi zao zifanyike kwa ufanisi zaidi, kwa sababu kama mnavyojua diesel ni nishati ambayo sio safi sana kihivyo, lakini vile vile ina gharama kubwa. Lakini kilimo vile vile tunapeleka umeme kwa wakulima kwa ajili ya kumwagilia, kwa ajili ya umwagiliaji. Na hii pia mnaona kabisa faida zake katika kilimo ni kuwa itawezesha wakulima kulima mara nyingi zaidi na kwa tija. Lakini vile vile viwanda vidogo vidogo.